Na mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, na kukaribisha tena tuendelee katika kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kuimba ama kutumia sauti yetu katika swala lingine, ukiachana na habari ya kuimba ama kurap na kadhalika, au sio? Kwa hivyo leo nakuja tena kudiscuss swala zima la kwamba nimepata swali hapa, naulizwa hivi, nitafanya zoezi gani ili niweze kuimarisha sauti yangu ya tatu na kadhalika. Mwingine angeweza kuuliza ni sauti yangu ya kwanza, mwingine angeuliza sauti yangu ya pili. Okay, all in all, zote ni sauti, au sio? Unachotakiwa kufanya ni kuitrain sauti yako katika viwango vyote. Kwa mfano, una train sauti yako katika sauti za chini, sauti za katikati na sauti za juu. Ndio formula nzuri, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake katika kuimba, katika kuitumia sauti yake. Kila mtu amezaliwa na koo lake ambayo lina misuli ambayo imeumbika kwa namna ya pekee. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya kujua uwezo wako wa range, maana yake nikisema range tofauti ya juu na chini. Kwa mfano, kuna wengine sehemu niliyoanzia mimi, kwa mfano ninavyoongelea, mwingine hapa ndo sehemu yake ya juu, mwingine hapa na kadhalika hafikii, au mwingine hapa ndo chini ninapoanzia kuongelea na kadhalika. Okay, kwa hiyo hapa nakuja swali nasema kwamba nitafanya zoezi gani ili niweze kuimarisha sauti yangu ya tatu, ya pili au ya kwanza. Mazoezi ndio yale yale kwamba lazima ujue kufungua sauti. Sauti yako ndio hiyo hiyo, haiwezi kufanana na mtu mwingine. Kwa mfano, kunafungua sauti kama nishaongelea katika video zangu kibao kibao, nafikiri unaweza kufuatilia na hii itakuwa ni ukumbusho zaidi. Na mazoezi ya kufungua sauti ni kwamba kwanza lazima ushtue misuli ambayo inahusika katika uimbaji, kwa mfano misuli ya shingo, misuli ya tumbo na kadhalika, pamoja na kufungua koo ili hewa ipite nyingi wakati wa kuimba. Kwa hivyo unaweza kufanya bubbling kama ifuatavyo, fanya okay, sana tu bila kutumia nguvu. Okay, unaweza ukafanya massage kwenye shingo huku ili kuondoa yale makohozi ambayo yanakuwa yanaganda muda mrefu. Okay, alafu kingine kufanya mazoezi ya ranges. Nikisema mazoezi ya ranges ina maana kwamba zile sauti za kupanda na kushuka. Kwa mfano ninapokuwa nasema do re mi fa sol la ti do, nakuja tena do re mi fa sol la ti do, nakuja tena do re mi fa sol la ti do, alafu nakuja tena do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Unakuja unaongeza nguvu kidogo, do ti la so fa mi re do. Tunaendelea range hapo, do ti la so fa mi re do, do ti la so fa mi re do, do ti la so fa mi re do, do ti la so fa mi re do. Umeona? Na mwisho wa siku unaweka na vibration. Oh, unaachama mdomo, unakuwa unafanya kwa kurelax. Mwisho wa siku unakuta range inaongezeka moja kwa moja. Kama unashindwa kukariri hizo do ti la so fa mi re do, unaweza kusema tu la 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 la, au ma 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 ma. Unatumia herufi yoyote ili mradi tu unamudu kutamka zile ngazi kwa urahisi, kwa kuanza ngazi za chini, katikati na za juu. Kwa hiyo unaweza ukafungua sauti yako, ielewe sauti yako inavyokaa. Okay, fungua tu mdomo na kuwa huru. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi ya range. Okay, jitambue kwamba mimi naishia wapi, naanzia wapi. Kwa hiyo usiogope, lakini usifanye utaumia, utakatika koo, mwisho wa siku hutorudi katika sauti yako ya kawaida. Naam. Kama una maswali zaidi uliza kwenye comment chini ama share, mwambie mtu mwingine kwamba iko hivi na hivi na hivi. Kama hujanielewa, namba yangu iko hapo, utapitia, utaiangalia, utanipigia WhatsApp tutachat, na kama unataka tuonane pia tutaonana. Okay? Popote ulipo, wherever you are, nitakukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kufanya mazoezi, au sio? Asante, endelea kusubscribe, okay?